Bana, ni taarifa tu ambazo zimejiri ambapo ni kutoka shirikisho la kandanda Tanzania TFF, ambapo wametoa taarifa kuhusiana na klabu ya Simba kufungiwa kusajili mpaka itakapomlipa madai klabu ya Teungueth ya Senegal, na ili kuhusu mchezaji wake Pape Ousmane Sakho. Taarifa ambayo imeshtua wengi kwamba Simba wameingia kwenye mgogoro na FIFA, lakini pia na shirikisho la kandanda Tanzania TFF, ambapo uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Sasa kabla ya kujiunga na Simba, Pape Ousmane Sakho hivi sasa anacheza timu ya Ville Rouen Metropole ya Ufaransa. Alikuwa mchezaji wa Simba hapo awali, lakini kumbuka klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Sasa wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho kwa wachezaji wa kimataifa, nikimaanisha shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pia limefungia Simba kufanya uhamisho wa wachezaji wa ndani. Sasa TFF inazikumbusha pia klabu kuheshimu sheria na kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili kwa upande wa wachezaji. Hii ni taarifa ambayo wengi imewashanganya na imewashtua zaidi kwamba inakuwaje klabu kubwa kama Simba kushindwa kulipa madeni au kushindwa kuweza kuheshimu mikataba, kwa sababu mchezaji Pape Ousmane Sakho wakati amesajiliwa Simba alipaswa kuilipa ile klabu ambapo mchezaji huyo ametokea Teungueth ya pale Senegali, lakini Simba wamechelewa na mpaka sasa mpaka wanafikishana FIFA, ina maana wanafahamu hicho ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wamefungiwa kufanya usajili mpaka atakapolipa klabu ya Teungueth ya Senegal, ambapo Simba wanadaiwa signing fee ya mchezaji huyo. Pape Ousmane Sakho amecheza Simba ndani ya misimu mitatu. Lakini mwisho wa siku mchezaji huyo anaondoka ndani ya klabu hiyo anaenda kwenye klabu nyingine, bado Simba akiwa anaendelea kudaiwa. Kwa hiyo hapa kuna namna ambavyo inabidi ifanyike ili basi Simba wasiingie kwenye kadhia. Ufahamu kabisa Simba ni klabu kubwa ambayo kwa sasa imekuwa na image nzuri kabisa katika soka la Afrika. Sasa kama inatokea matatizo madogo madogo kama haya, kushindwa kulipa klabu uliomchukua mchezaji mpaka klabu inafungua mashtaka na vitu kama hivyo, ni kutia doa klabu. Yaani hapa ni kwenda kutia doa klabu, na tunaona kabisa wazi kwamba mnyama anastahili na kufanya hiki cha haraka zaidi kwenda kuwalipa klabu hiyo ili basi waweze kuendelea na usajili, kwa sababu Simba wana michuano mingi sana. Ligi ya mabingwa Afrika wana michuano mikubwa, Azam Federation, lakini pia wana ligi kuu. Kwa hiyo kama watashindwa kufanya usajili kwa sababu ya kufungiwa, na hasa ni kwa upande wa madai ya mchezaji kwenye timu alikotokea, basi inaweza ikawa ni kadhia kubwa sana, inaweza ikawa ni aibu kubwa mno, inaweza ikawazalilisha zaidi pia image ya klabu ya Simba, inaweza ikawaondoshea pia ile heshima ambayo wametengeneza kwa muda mrefu, inaweza ikawatafuna kwa kiwango fulani. So ni taarifa ambayo imetoka FIFA wakiwa wamefungia Simba kuna kufanya usajili, lakini pia mchezaji Pape Ousmane Sakho ambaye sasa anacheza huko soka la kulipwa pale Ufaransa, bila shaka anakutana na taarifa hizi kwamba kumbe Simba naye hajamaliza kulipa hilo, inaweza ikaendelea kuwatafuna, lakini pia hata wachezaji wengine walioko ndani ya timu au wachezaji wengine ambao wanahitaji kwenda kucheza ndani ya Simba wanaweza wakawa na mgagasiko huo, wanaweza wakawa wanapata wasiwasi kwamba inakuwaje hii hali inakuwaje, mchezaji anakosaje, anaondoka, anatokaje kwenye timu alafu timu inashindwa kumhudumia au timu inashindwa kulipa mchezaji. So kwa Simba inabidi wakae makini sana, waangalie hilo ili basi mambo yaende sawa sawa, waachane na masuala haya ambayo hayana faida kwenye timu kwa sasa. Kumbuka Simba anakabiliwa na michezo mbalimbali. Ligi ya mabingwa Afrika siku ya Jumamosi dhidi ya ASEC Mimosas, bado hawajaleta kocha, bado wana struggle, bado wanapambana, lakini pia ukijaribu kuangalia kuna sakata, viongozi, wanachama, mashabiki, kuna mgawanyiko. Sasa kama mambo kama haya yanaendelea kutokea, yanashushia pia heshima timu na inashusha pia ile morali kwa wachezaji, pia inashusha pia morali kwa mashabiki ambao wao wanaamini timu yao iko proper, iko na viongozi wazuri, iko na watu ambao ni makini, watu wenye weledi. Yaani kama unashindwa kumlipa mchezaji, na maana hapo umekengeuka na hauna weledi katika kuongoza taasisi. Huwezi ukawa hapo na ukashindwa kulipa klabu ambayo umemsajili mchezaji stahiki zake ambazo zinatakiwa, na wewe unajiita giant, unajiita klabu kubwa ambayo unahitaji kupambana na kina Ahly, kina Wydad, kina Mamelodi, Unapambana vipi na majiant kama unashindwa kuilipa klabu? Usikute yenyewe hela yenyewe hata sio kubwa hivyo, basi tu ni dharau. Sasa mwisho wa siku inaweza ikawa cost na ikaenda kuharibia.